Mimi achana na mimi.
Babe, mimi siwezi kukubali hiyo.
Achana na
Babe, mimi siwezi kubali hiyo.
Achana na mimi.
Very well, by the way. Very well. They are good. They are okay.
Na nilikwambia nenda kukataa. Unataka kuniletea hizo mcha. Babe, hebu kuja. Babe,
Achana na mimi. Achana na mimi.
Wewe.
Unanipigia nini? Juu nimekukataa.
Consider it done.
Sikutaki, nimekwambia sikutaki na sikutaki. Leave me alone. Tafuta msichana mwingine. I'm not your type.
Hizo promises zote tumemake na wewe babe, unaweza nifanyia hivi?
I'm a fine lady. Ona, unaweza ni maintain.
Machine.
Hauwezi. Ona, unaweza. You can't.
Yes, guys. So the matter has escalated. We needed to talk about this issue because what we are seeing right now, has we have to talk about it, no, because Leki, what do you think? What do you think about the situation?
Yeah. It's something we need to really talk about. I feel it requires dialogue right now because
Yes. It doesn't. We don't need to extend this thing because this is a matter where many people are facing and we need to talk about it.
Yes, we need to talk about it.
Yes, because you can see most of the lovers, they're killing each other outside here.
Yeah. This is a topical issue. It's everywhere in our society. So you have to see what is the root of this whole issue and we look for solutions to it.
And we see how solve it. Yes. So we want to start with the ladies' side. We want to know like what is the problem? Like what builds all this so that the lady doesn't want this guy and the lady doesn't want anything to do with the relationship. Maybe anaweza tuelezea Cindy.
Actually, mi nilikuwa na mwanaume. I really love that man so much. Mwanaume alikuwa tu hustler, hakuwa na job. So by that time nilikuwa na job ya waitress ya hoteli, nilikuwa nalipa 40,000 per month. So huyu mwanaume mi ndo nilikuwa nalipa rent, nimvalishe, nimbuyie kila kitu. Still the man got audacity kunicheza. You know, there's no hakuna kitu painful yenye you have been all along faithful alafu mtu anakucheza. It's like kama umekuwa loyal for nothing, unaona?
Yes.
So from that day I don't trust men anymore, unaona? Wanaume ni wale wale wamezaliwa na mama mmoja. There is no different. Mwanaume hata umfanyie nini bado atakucheza. You see? Bado atakucheza. So there is no different, unaona? I'm a lady na nataka maisha mzuri.
Babe, kwani huwezi kuwa hata utulie tu? Si nikwambia nikipata kazi na kuprovidea kila kitu utataka babe. Kwani shida ni gani?
Umeshinda ukiniambia tu hivyo. Umeshinda tu ukiniambia hivyo.
Mungu akinijalia na kuprovidea, shida ni gani?
Miaka nenda miaka rudi, umeshinda ukisema utaniprovidea. Nimekwambia mimi ni msichana, lazima nivae, nifanye kila kitu, unaona? Sijui reason with me if I don't get tomorrow. Hiyo ni za kwa TV. Usifuate mapenzi ya TV. Eh?
Babe, babe, babe. Yaani si uliniambia, si ulinipromise unanipenda?
Hapana cha babe, mimi nilishakuacha, nimekwambia sikutaki na sikutaki. I'm not your type. Tafuta msichana mwenye anaendana na wewe.
Ah, babe.
I'm not your type.
Eh, babe usinifanye hivyo.
I'm not your type.
Eh, babe. Si nilikupromise kila kitu itakuwa sawa. Yaani hivi ndio unaweza nifanya hivi hivi tu hivi mbele ya wasee hivi.
Hatuwezi kula mapenzi, hata wewe unajua. Pesa kwanza, mapenzi itakuja baadaye. Mi nataka maisha mzuri. Angalia maisha kama kina HUDDA, Manzi wa Kibera, VERA SIDIKA. Eh, hebu ona venye hao maisha yao ni mzuri.
Kwani babe hatutaifika Babe tutaifika hapo.
Ah, ah, mimi maisha ya kuteseka mimi sitaki.
Mimi na wewe.
So maybe niulize vile uliprovide huyo mwanaume hivyo ndio imekufanya maybe una feel like hutaki kuprovidea mtu mwingine, you just want someone with at least akona do you enjoy, hivyo ndio una feel like.
Yeah, hivyo ndo nataka. Juu hata still bado ukiprovidea mwanaume bado atakucheza. So there is no need. Mimi natafuta mali ya ku chop money. I need money. Si ati mapenzi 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 mpaka saa ngapi? Mimi nataka pesa.
Babe, unaweza babe. Si tuliongea hii kitu. Tukaelewana na nikienda Qatar kila kitu itakuwa sawa.
Unashindaga ukiniambia Qatar Qatar.
Hivi hata
Jitume kama wanaume wenzako. Kuna mpaka kazi za mjengo. Kwani huwezi fanya mjengo?
Mjengo.
Hiyo pesa yako kidogo ina matter. Si ati ungoje upande ndege ndio upate pesa mingi. Mimi hiyo maisha sitaweza. Mimi ni msichana, lazima nipake makeup, nguo kila ikitokea fashion lazima nivae. Unaona, kiatu lazima ninunue. Hiyo utaniprovidea saa ngapi? Hauna kazi, hauna pesa. You are just nothing. Eh?
Baby, yani,
Pathetic. Hauko, uko tu hapo hapo.
Babe, yani hivyo tu huwezi kuwa mvumilivu.
Nimevumilia sana, siwezi vumilia. Wanasemaga Miba ikikudunga kwa mguu, ukimanage kuitoa tena, huwezi taka irudi hapo tena. Unaona? Mimi maisha na mapenzi nilinawa. Mimi nataka maisha mzuri, smooth.
Yaani hizo siku zote vile nakufuatilia hivi babe, yaani unaweza ongea hivyo?
Nataka tu pesa. Mimi si type yako, tafuta type yako.
No, okay. Acha ni let me try and talk to Boni. Maybe have you made any steps maybe ya kuona vile unaweza tafuta kazi maybe nje if kama Kenya imekuwa ngumu?
Nimejaribu hadi nilimwambia kuna msee aliniorganizia kazi Qatar, sasa tu ni pesa nitafute ya transport nini niende hivyo.
Ushughulikie transport nini.
Sasa babe wewe umeona ashanicheza hata kabla hata sijaondoka.
Yeah, understand. Ni kweli because
Mimi nilitaka pesa na nilitaka maisha mazuri. Ningefanya aje? Siwezi vumilia ati nakula mapenzi. I need money. I'm a fine lady.
Na mbona maybe akijikaza he goes outside maybe to Qatar, he works, he has money.
Angekuwa ashapanda ndege ameenda kujikaza tutakaza. Akienda contract ni ya 3 years. Siwezi kaa Kenya ati nangoja mwanaume atoke Qatar akuja anispendie.
Eh, babe unaongea hivyo?
Siwezi, hiyo naye siwezi. You'll forgive me.
Hivyo.
First thing nilikwambia move on, achana na Maina. Tafuta type yako, mimi si type yako.
Eh, babe. Yaani kunivumilia tu ndio umekataa kabisa.
Mimi siwezi vumilia na siwezi reason na wewe. Siwezi. Mimi nataka maisha mazuri.
Oh, yeah.
Oh, Dickie, what do you think about the situation?
Yes, they have been speaking in tongues though, but then I understand that they are not reaching an agreement, yeah?
Yes, the lady is saying maybe she cannot wait for him maybe to go and hustle outside maybe for 3 years, then come back to put her in a good life. You see, she cannot wait, and she has already spent a lot of money on men. You see, so she cannot allow that thing to happen again in her life. Spending money to other men, she cannot allow again. You see, so she wants a man who is already established. I think they can move on from there because what happened to her? Maybe she loved that guy so much. That guy. She spent on that guy everything, paying rent, sending him something small because the guy was also an hustler. But the guy ended up maybe cheating on her. You understand? So that thing has hurt her very badly. So the perfection that is coming in her right now is like she doesn't want again to have that type of a man who doesn't have anything. You see? So it's something that the past is the one that is killing her. You understand? So that's why she has that kind of a character. I understand her in a type of way. So this matter is really painful because the guy really needs her back, but the woman now is like she was in that life. She doesn't want that life again. So I don't know. You as an elder, what can you advise?
Yes, I think from my own side, I want to be with her somehow. Then, having said that, I also want them to come back and see if things will work.
Yes.
Sindio?
Mm-hmm.
So now, it's once beaten, twice shy.
Yes.
So I would plead with her to also give her a second chance because her sanity matters most right now because she had been messed up, she had been fucked up, she had been humiliated by men, and now she's pained.
Mm-hmm.
Her reaction here speaks volume for everything she had gone through and is going through.
Yes.
So I'm with her on that, but not completely that they should part ways. So we'll see what we can do to bring them back together. That's my opinion right now.
Okay, me, what I think at this matter is really getting on the core and it's beyond my expectation. But I know people who are watching us, there are more people who can bring out this situation in a very good way. They know how they can solve this situation. We have Bonnie here, we have Cindy on the other side. You can hear the side of Cindy is really understandable, and you can hear the side of Bonnie is understandable. So what do you guys think? What should happen? Tell us in the comment section. Make sure you subscribe, like, and comment. Let's see how we can solve this kind of issues in a relationship.
Yes.
Because I know most of people go through this, but Yes, I don't want to talk more.
I've gone through it.
I want to say you guys just subscribe. Let's wait and see how we can solve this relationship because it has gotten me off guard and it's really painful. Anyway, guys, until I see you in the next video.
Yeah, thank you very much, viewers, and we look forward to seeing your likes, your shares, and your comments. God bless you all.
Yes.